Wizara ya Elimu inahitaji sana utulivu. Sio wizara ya kubadilisha badilisha mambo kila siku, tutachanganya taifa. Mimi nashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya. Na Mheshimiwa Profesa Ndalichako, niseme hapa, siamini kama umekaa hapa muda mrefu kwa bahati mbaya. Umekaa kwa sababu umefanya kazi nzuri sana na nakupongeza sana. Tufanye kazi bila nidhamu ya uoga na tufanye kwa ujasiri. Maanake ni nini? Kabla ya kufanya maamuzi, naomba kila mtu awe ana speak his mind. Na mimi nitajitahidi sana niwe wa mwisho kuongea wakati tunapanga, kwa sababu nyie ndio wataalamu. Kwa tukikaa hapa tunajadili, na ndivyo nilivyofanya. Nimekaa, hii ni wizara yangu ya sita. Nimekaa hazina, viwanda, nimekaa foreign, nimekaa maliasili, kilimo, hii ya sita. Ningependa tukikaa wakati tunajadili, tusijadili kwamba unaongea na waziri kwanza. Tujadili kwamba kuna kitu tunataka tukipate. Kwa nyinyi ni wataalamu, ongea. Ukiona mimi naenda mahali sio, speak up. Ongea hapo hapo, sio unatoka unaanza kusema ah, bwana waziri namuona yeye anachanja mbuga huku kwingine. Ha, tumuone atafika wapi. Michakato ipo na inaendelea. Kazi kubwa imefanyika. Umenieleza Mheshimiwa Profesa Ndalichako kuhusu mapitio ya mitaala. Kwa hiyo ipo kazi inaendelea. Yapo maswali watu wanauliza, lakini michakato imo ndani inaendelea. Kazi ni kuhakikisha kwamba tuna communicate kwa public wasio na wasiwasi. Kwa mfano anasema elimu yetu inatoa wanafunzi ambao hawaajiriki. Hilo ni swala ambalo moja lazima tulijadili humu ndani. Pili, michakato imeshaanza, Na tatu, majadiliano yataendelea, Na najua maoni yanakusanywa kwa watu na vile vile kujua ni kiasi gani kweli hawaajiriki au labda uchumi haujapanuka kiasi kwamba cha kuvuta watu kuajiriwa mapema. Pengine darasa la saba watu wanamaliza wakiwa na miaka 11, 12, kuajirika manake nini katika umri ule? Marekani nasikia ukisoma compulsory education miaka 16, si ndio? Compulsory education baada hapo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mimi ningependa tukae tuyajadili kwa pamoja.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wizara ambayo nimehudumu kuanzia tarehe 24 mwezi wa 12 2015 hadi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lakini na wakurugenzi na watendaji wote ndani ya Wizara ya Elimu, nawashukuru, mlinipa ushirikiano mkubwa. Tulifanya kazi kama familia. Hata bila shaka kukaa kwangu muda mrefu ni kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda na nyie ndio mlikuwa watendaji. Ninawashukuru sana sana kwa ushirikiano ambao mlinipatia. Mimi ni ushirikiano niliokuwa naupata mzuri. Wakati mwingine tulikuwa kama inabidi kukesha tunakesha, maana ni majukumu ya watu. Naamini spirit itabaki hivyo hivyo, maana wakati mwingine inatokea jambo la haraka na inatakiwa kufanyika kwa wakati. Wamekuwa wakinipa ushirikiano, naamini watakupa ushirikiano zaidi ili malengo ya serikali, kwa sababu mwisho wa siku hatufanyi kwa sababu ya waziri aliyepo au waziri anayekuja. Haya tunafanya kwa sababu ya Watanzania. Hizi ni shughuli ambazo ni za Watanzania, ambazo Mheshimiwa Rais anawajibika kwa Watanzania ambao ndio wanatoa ridhaa kwa uongozi katika nchi hii. Kwa hiyo yeye anatupa tu sisi sehemu ya kumsaidia, lakini kimsingi hizi sio kazi za waziri, ni kazi za Watanzania. Kwa hiyo lazima kila mkurugenzi, kila mtu kwa nafasi yake, mtumishi ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia atambue hilo kwamba afanyi kwa sababu ya kiongozi aliyopo, anawajibika kwa Watanzania ambao vyote tunavyovifanya serikali ni kwa ajili ya wananchi. Ili yote mwisho wa siku tunataka kuona ustawi wa Watanzania.